Watu wetu wa Western kuja nyumbani haraka. Kuja nyumbani haraka kwa sababu tunawangojea. Na alafu kitu kingine, msikuje na vitisho mnakuanga nayo. Vitisho wacha Nairobi. Alafu hiyo kuja ati sijui kuja vile tulikulea. Kuja vile tulikulea kwa sababu sasa nyumbani ni nyumbani. Wanasema kwamba no, ati mwenda tenzi. Mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. So marejeo ni ngamani, marejeo ni nyumbani. Alright guys, mambo vipi, mambo vipi wherever you are watching from. It is a very hot and sunny morning. Sijui kama nitajua Kiingereza, but let me try. Let me try. It is a very chilly morning and a very sunny morning. Jua pote ulipo uko kabisa, uko poa. I've just come on live just to say hi to you guys. Angalau tukaweze kusemezana, alafu mambo yatakuwa sawa. Okay guys, samahani kwa 12124, nimeona tayari watu wameshaanza kudonjo donjo, nasema kwamba karibu. Nataka uniambie tu nipate ukiwa maeneo gani. Nataka tu tusalimiane hapa, uniambie uko maeneo gani, nipate ukiwa maeneo gani. Leo niko katika mashinani mashinani, kaunti ya Trans Nzoia, huku mashinani, na usarajie nikwambie ni wapi. I'm just come online just live to say hi to my followers, to our followers, to our beloved guys. Unajua kwamba imekuwa long since mliona sura yangu. Leo niko hapa. Simon Rebel nasema kwamba live from Kisumu. Asante sana. Karibu ndani ya Akaliba TV. Leo niko hapa kugotea mafans wetu. Najua kwamba imekuwa long tangia tuachane kwenye kipindi kikubwa cha Serebuka, but we are planning for something new. We are coming shortly with a very very new thing and a very sweet program very soon. So usijali mtazamaji, nasema kwamba tukaweze kusemezana. Unaweza tuma comment yako pale chini, uniambie ni watch ikiwa maeneo gani. Leo nimekuja tu hapa kusalimia mafans wetu. Najua imekuwa long sana. Imekuwa long sana since tulikuwa pamoja. Nimeona Salvanas De Silva anasema kwamba following from Kitale. Vipi mkuu? Asante sana Salvanos, niko Bulai, niko Bulai sana. Asante sana. Nataka watu wanigotee. By the way, nime just come here live kusema tu hi, kusalimiana na mafans wetu. Unajua imekuwa long bana. Utaangia nikuwe live kwa hatujaweza ku meet face to face. Leo nimeamua nikuje face to face. Nigotee mafans wangu. Nimeona kuna perhaps anasema ati yes Papa Collins. Niko hapa, nawapenda mafans wangu. Karibuni sana. Nataka watu wanitumie comment zao, niambie ni watch ukiwa maeneo gani. Tusalimiane tu, nisalimie. Leo niko mashinani. Si umeona leo niko mashinani. Leo nimetembea mashinani angalau kupata hewa nzuri ya mashinani. Salvanas, uko vipi penye uko? Nataka watu wanitumie comment yao, nitumie comment yako tu pale chini, mimi nitakuwa nikisoma, alafu mambo nitakuwa vulai tena sana. By the way, jana tumekuwa Bungoma, not jana, juzi tumekuwa Bungoma kule maeneo kaunti ya Gavana Kennedy Lusaka. By the way huko tuliwaonesha kuna mahindi huko, mahindi mabichi, kuna okay, huko pia kuna ka climate kazuri kazuri hivi. So nataka mnitumie comment yako wewe kama ni watch sasa hivi, nataka unitumie comment yako, niambie ni watch ukiwa maeneo gani. Niambie unaniwatch ukiwa maeneo gani. Nimekuja tu kusema hi. Kwa dakika chache tu, kama dakika kama tuseme kama nusu saa hivi nitakuwa tu nikugotea mafans. So kama you are watching me and you are the top follower wa Akaliba TV. Leo niko live mashinani. Wale watu mko mbali mbali, mko karibu karibu, leo niko mashinani kabisa. Niko kabisa na kuhakikisha kwamba tunaweza kusemezana. So nataka uniambie tu just hi, tell me, just send your comment down there, niambie tu hi Papa Collins, I'm getting from this county, I'm getting you from this village. Leo niko mashinani kabisa. Leo niko mashinani kabisa. Nataka watu wanitumie comment zao, niambie waniwatch ukiwa maeneo gani, alafu tutakuwa tukisonga pamoja. Kumbuka kwamba hii ni Akaliba TV. Akaliba TV tunapenda watu, by the way tunapenda watu. Na kama uko mahali pale labda uko na sherehe, uko na nini na nini, unaweza penda labda tukaweza kuunganika. Nakumbuka kwamba Akaliba TV kwa ushirikiano na Kapomboi Ward Comrades tunaenda kufanya needy feeding, ama wanasemaje kwa kilugha ya Kiswahili bana. Tunaenda kufanya siku tarehe 25 itakuwa ni siku ya kuweza kuwalisha watu ambao hawajiwezi. Tarehe 25 Krismasi Disemba hii, kwa ushirikiano wa Akaliba TV na Kapomboi Comrades, Kapomboi Ward Comrades tunaenda kufanya shirika kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wale ambao hawajiwezi angalau kupata kitu ambacho wanaweza kitumia kama chakula siku ya Christmas. Kwa hivyo kama ni watch sasa hivi, ni mwa Dorothy Nekesa anasema I am here at hi, I'm watching from wapi sasa kweli?
Where are you watching from? Let me see. Alafu mtu anasema kwamba Victoria perhaps anasema kwamba watching live from Kitale town. Asante sana Victoria. Na jina yako ni ngumu. Victoria perhaps. Hey, perhaps papa, hili jina lako ni gumu kabisa. But thank you, thank you for your comment. Mungu akubariki sana. Guys, tuma comment yako tuniambie ni watch ukiwa maeneo gani. Alafu pia nimekupea chance by the way, you can gotea watu wawili watatu, waambie Papa Collins amewagotea. Alafu mambo yanakuwa vulai kama kawaida, kama ibada. So, tell me where you are watching from. By the way, thank you Dorothy Nekesa sema kwamba hi, I'm watching from Kitale. Asante sana mafans wetu wa Kitale, tunawapenda pia sana sana sana. So nituma comment yako, tuma comment yako tu niambie Papa Collins, I'm watching through, I watching. Unajua Kiingereza si mdomo changu, but I'm trying to angalau pia mimi nikuonyesha kwamba nilisoma. Unajua nilisoma. So nataka unitumie comment yako mtazamaji, nitumie comment yako niambie tu na ni watch ukiwa maeneo gani, alafu pia tunasonga pamoja. Unanipata ukiwa maeneo gani? Leo nimejitoa niko mashinani. Kama unavyoona leo nimeamua kuja kupunga hewa tu mashinani. Na nikasema pia tu si kila wakati watu wanashinda tu mijini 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 huko msituni huko, sorry, huko mjini studioni. Nikasema pia ni vizuri tuje huko mashinani angalau tupige 1 2 1 2. Kwa hivyo leo niko hapa, sijui niko boma la nani? Kwa boma la nani kumbe? Tuko boma la nani? Tuko boma huku, boma la mtu wa Mungu mmoja ambaye ametualika. Kwa hivyo tukasema kwamba tuje tupige, nikaona kwamba ni vyema nikuje nikaseme na wafuatilizi wangu. So guys, niambie tu kwenye comment section when watch ukiwa maeneo gani, alafu tusonge pamoja, alafu ambaye atakuwa mazuri tena sana. Uko wapi mtazamaji? Nirudi kwa comment section pale, watu ambao wameingia ingia wamejaja. Nimeona kwa mtu anajulikana kama Christine Ngoya anasema kwamba all the way from Gulf country. Hanif Gulf County ama Gulf Country. Thank you. Asante sana kwa kuweza kutuambia ni wapi huko. Asante sana our top fan. Nani mwingine anasema kwamba anajulikana kama Ann Juma, anasema niko ndani nikiwa Kitale. Asante sana Kitale, lakini unatudanganya watu wa Kitale. Why are you cheating me? Why are you lying me? Why are you lying to me? Guys, tuma comment yako pale chini niambie una represent county gani, una represent maeneo gani, una represent by the way. Na ikiwa ni December by the way, mimi nataka tu kuku. Penye nenda sasa nataka tu kukula kuku, nothing else. I was told yesterday that this December you should not take it for granted. Use the December very well because remember January has 61 days. Remember January has 61 days. So when you are using December, use the December very very well. Kama ni kukula kakuku, unatafuta mahali kuna kuliwa makuku, si kuku peke yake. Tafuta mahali ambapo kuna kuliwa makuku, alafu ambaye anakuwa mazito na sana. Okay, leo niko mashinani kama nilivyokuwa nakwambia, leo niko mashinani tu hapa hapa pale hapa kule hapa kule, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vulai kabisa. So sijui uko wapi mtazamaji, ni watch ukiwa maeneo gani, na pia Disemba yako kwa namna gani? Umetoka Nairobi, umetoka kazi ama bado bana? Unajua watu ambao wanafanya kazi mbalimbali tunatarajia maybe nyumbani kuanzia pale tarehe 15 labda hapo tarehe ngapi pale. Na sasa hapo ndo kuna kwangu kumepandwa na fare. Unaona kama kuna mahali kunalipishwanga fare double portion ni wakati kuanzia Disemba tarehe 10 sasa. Kuanzia tarehe 10. So kama uko pale na uko na uwezo wa kusafiri, wale watu wetu wa Western, kuja nyumbani haraka. Kuja nyumbani haraka kwa sababu tunawangojea. Na alafu kitu kingine, msikuje na vitisho mnakuanga nayo. Vitisho wacha Nairobi. Alafu hiyo kuja ati sijui kuja vile tulikulea. Kuja vile tulikulea kwa sababu sasa nyumbani ni nyumbani. Wanasema kwamba no, ati mwenda tenzi. Mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. So marejeo ni ngamani, marejeo ni nyumbani. Marejeo ni nyumbani. So nitumie comment yako niambie mtazamaji unanipata ukiwa maeneo gani, na by the way tuna mark register. We are just live to say hi to you guys, to say hi to you our followers. Unajua imekuwa long since I was live, but today I'm live here kwa kijiji kimoja maeneo haya haya ya huku kwetu. Sijui ni wapi lakini acha niamini utajua siku moja. Nitakuleta siku moja ukitaka kujua ni wapi niko. I'll bring you and see the place. But today I'm just here to say hi guys, hi to you. In the next like 20 minutes I will be out of this place. Nitakuwa nimetimuliwa kwa hii maeneo. So ni ruhusa tu nimeomba kwa dakika kama 30 na nimeona tayari nimeshatumia dakika 10. So niko dakika kama 20 nikaweza kutoka hapa, but sasa nataka unitumie comment yako niambie where are you representing, unanipata unaniwatch ukiwa maeneo gani, kaunti ipi, town ipi, unatoka kijiji gani. By that unaweza mark register niambie mimi Pakolo, mimi natoka kule Sirisia, kaunti ya Bungoma. Alafu inakuwa sweet, au sio? So unatuma comment yako tu pale chini, nitakuwa nikisoma, alafu tunaweza kusonga pamoja. Alafu nimekuwa nakwambia kwamba kwa ushirikiano wa Akaliba TV pamoja na team Kapomboi Comrades, tutakuwa tunaweza kwenda kulisha watu ambao hawajiwezi, tarehe ikiwa ni 25. Mikakati inaendelea kupangiliwa pangiliwa pale na kikundi kina Paul. Najua kwamba wananisikiza kwa sasa, kina nani, kina, let me see, let me look at them, kina Christine Ngoya pale nimewaona, Christina Ngoya, kina Salvanas watakuwa wanaweza kuingia ingia pale, alafu kina Salvanas wako ndani, watakuwa wanaweza kujumuika pale. Hao ndio part ya team Kapomboi Comrades. So tutakuwa tunaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasaidia wana Kapomboi ambao hawajiwezi, baadhi yao ingalau kwa uwezo ambao tutakuwa nao, tutakuwa tunaweza kusaidia watu ambao hawajiwezi, mayatima pale moja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza kufanya fanya hivyo. Kwa hivyo kama pia uko pale, labda unahitaji labda nafasi ya kuweza kujiunga pamoja na kikundi hiki, haujafungiwa nje mtazamaji, haujafungiwa nje. Unajua, Biblia inasema kwamba mkono utoao ndio mkono unaopokea. Kwa hivyo lazima pia uwe mtu wa kutoa. Unapotaka baraka pia lazima uwe mtu wa kutoa. Kwa hivyo unapotaka kujumuika na wana Akaliba TV pamoja na Kapomboi Comrades, labda kuweza kushirikiana kusupport watu ambao hawajiwezi, ni pale tarehe ngapi? Nilikuwa nimearifiwa kwamba siku za mwisho kutoa ama kuweza kuchangisha ni siku ya kesho ikiwa ni tarehe 10. So kama unisikiza wewe unaweza penda kushirikiana na wana Akaliba TV pamoja na Kapomboi Comrades, Kapomboi Ward Comrades, unaweza ingia pale kwenye inbox ya Akaliba TV page, let us tusemezane, utuambie unaweza penda kuchangia nini bana. Hata kama ni nguo uko pale nazo pale nyumbani labda zimekaa sana, ama unataka kufanya shopping ya nguo kama mpya, atende tusaidie watu ambao hawajiwezi. By the way, itakuwa ni poa sana. Leo niko chini ya mnazi, hapa ni Mombasa. Niko chini ya mnazi. Niko chini ya mnazi, hapa ni Mombasa. Napunga hewa unyunyu wa niko napunga hewa na hewa nzuri hapa kwenye beach, kwenye beach hapa. Ohe, nimeona Sharon Nelima anasema watching live from Kitale. Watu wa Kitale nawapenda sana, tunawapenda watu wa Kitale. Endelea kufuatilia Akaliba TV. Leo tuko kwa ward ya, acha niseme ward yenye tuko ndani. Leo tuko kwa ward ya Bwana Jamanuru. Uko ndani ndani kwa ward ya Bwana Jamanuru, MCA wa maeneo haya, mbunge akiwa ni Chris, nani? Ati Chris atakuwa mbunge tu, lakini si sahi. Tuko kwa ward ya Jamanuru, alafu tuko kwa eneo bunge la Bwana Bisau Kakai. Alafu tuko kwenye county nambari 26, county ambayo inapendwa sana na Gavana George Natembeya. Leo tuko huko ndani ndani tunapiga ma 1 2 1 2. So where are you watching from? Just say hi to me, unisalimie tu pale, alafu mimi nitakuwa nikiondoka ondoka. Ehe, niangalie upande wa kwangu, niangalie kina ambao wako ndani, niangalie kina ambao wamefika, niangalie kina ambao wamefika. Nimemuona, mbona inapotea tena? Ehe, nimemuona mamake Abi anasema yuko ndani. Precious Mdaiva, asante sana, ingalau mniambie mko wapi. Nimeona Livingstone Ngao, nimesha kuona. Nimeona Isaac Kisiang'ani anasema yuko ndani. Alafu Vincent Masaya anasema yuko ndani. Alafu pia Kido Master, ingalau mniambie mko wapi. Alafu MC Joseph, asante sana. Mwingine ni nani ambaye ameingia? Nimuone kina nani ambao ameingia. Itakuwa ni vyema tena zaidi, itakuwa ni vyema zaidi tukipata pale, tuangalie kina ambao ameingia. Nimeona MC Leo anasema yuko ndani. MC Leo, asante sana kwa umekuwa wa baraka ndani ya Akaliba TV. Masifa ulipotelea wapi jameni kweli wewe? Masiwele nimeona not Masiwele, Mary Wele. Nimedhani Masiwele tena ni karibu niambie Masifa wanakupiga kombeo kuwa top fan. Asante sana Samson Martins, nimesha kuona. Lena Wekesa, asante sana. Unasema Kiminini Kolokta, asante sana. Alafu Isaac Kisiang'ani, huyu sasa, huyu na yeye anataka kuwa mheshimiwa maeneo ya Kapomboi. So jitolee bro, jitolee, jitume. Mambo itakuwa vulai tena sana ukisimamia vijana, kwa sababu ungali kijana barubaru. Najua kwamba utashikilia vijana wa Kapomboi hawatahangaika venye saizi wanahangaika chini ya huyu jamaa siwezi mtaja, lakini wanahangaika vijana wa Kapomboi, wanahangaika, wanalilia haki yao, barabara zimeharibika, lakini najua kwamba pia serikali imechelewesha fedha, mgao wa fedha kwenye kaunti. Kwa hivyo hatuwezi walaumu tena sana viongozi, lazima kuna sababu ziko pale za kuonekana. Real MC Kipenyo nimesha kuona, asante sana. Nimeshamuona Wario Ware.
Majina mengine maze. Lakini sawa tu, mimi nitakubali, nitasoma vile yalivyo. Kama nitasoma kwa Kiswahili pia ni sawa. Na alafu pia ukumbuke mimi ni Mluhya. So kama nitasoma kwa Kibukusu wewe anguka nayo, sawa. Haya, Paul Simiyu Babuya anasema yuko ndani. Angalau niambie ni wapi hapa yuko. Alafu unajulikana kama Naomi Chebet anasema kwamba Kibagenge iko locked. Asante sana. Emmanuel Simiyu anasema yuko ndani. Kimindi anasema yuko locked. Asante sana. Abdul Msindo, hujaniambia uko wapi mamake Praise. Asante sana. Evans Wafula unasema uko ndani. Alafu Manu Joe unasema yuko ndani. Joshua Morendo unasema kwamba Garissa iko locked. Asante. Hey, watu wangu Garissa, by the end pale Madogo, tafuta Apostle Joshua Msimi. Mwambie Papa Collins amemsalimia. Watu wangu wa Garissa, asante. Najua kwamba hiyo salamu itafika kwa sababu huyo ni mtu anajulikana sana sana maeneo ya Garissa pale area ya Madogo. Unajua ukienda kule kwa Oria kama kule Garissa, Madogo ni at Baabab, sijui Baadab, majina kama haya yanapatikana huko. So watu wangu wa Madogo pale Garissa, nasema kwamba mbarikiwe sana. Salimia mtumishi wa Mungu Apostle Joshua Msimi, rafiki yangu wa karibu sana, hata sijui leo ako wapi hajaingia. Alafu nimemwona Muhati. Muhati unasema uko ndani. Huyo mwanafunzi bwana anasoma, anatamani kusomea taaluma ya wanahabari, anataka kuwa mwanahabari huyo. Mungu akubariki. Amos Baraza anasema kwamba Lodwar iko locked. Tutakuja Lodwar very soon. So watu wangu wa Lodwar, msijali. Amos Barasa, nitakuja Lodwar, nakuja Lodwar, nakuja Lodwar. Timu Akaliba, we are coming to Lodwar. Ha. Jane Doris unasema uko ndani. Angalau hujaniambia uko wapi, lakini asante sana, Mungu akubariki. Zote baraka za Mwenyezi Mungu hazikufuate. Wingi yako na utokapo. Nimeona kuna mtu anajulikana kama Kingston Boys anasema yuko ndani. Alafu Linda Khayemba anasema Nairobi iko locked. Sijui Nairobi anasema anakuanga Pipeline, sijui ni wapi huko sasa penye huko. Calcraft Johnson anasema Kitale Town iko locked tena zaidi. Asante sana. Alafu mtu anajulikana kama CCTV technician. Woi. Ah, hujaniambia uko wapi lakini jina lako la profile ni hili, CCTV technician, asante sana. Alafu Sharon Nanjara Sharon unasema uko locked, asante sana. Alafu Rizil Lavix anasema yuko ndani. Ehe, leo nilikuwa nimekupitia, asante sana. Alafu Collins Juma Wafula anasema pia yuko ndani, asante sana. Mafans, hebu tuma comment yako pale chini. Alafu kumbuke kwamba ni Disemba, sherehe sherehe pale tualike, hatakosa kuja kama MC, kama tunakuja pia kurepresent timu ya Akaliba. Alafu pia unajua kwamba pia tunapokuja pale tunafanya live streaming, tunafanya videography, tunafanya photography. So kama kuna chance, by the way, connect to Akaliba TV. Celine Olodenyi, hawa ni watu wangu wa Narok, asante sana. Mungu akubariki tena zaidi. Alafu anasema Fanis Chesiro, unasema uko locked. Philip Warao unasema kwamba Kiminini iko locked, asante. Alafu Liz Genti anasema yuko ndani. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Akaliba TV na uendelee kuwa pamoja nasi. Lennox Gabriel unasema Coast Big Tree iko locked. Wewe watu wangu wa Coast huko kwenye my maternal home, maternal background huko nilizaliwa kwa Coast. So si ile Coast ya Mombasa, kuna Coast ingine Mombasa ndogo Trans Nzoia. So watu wa Mombasa bana, msidhani kwamba naongea Kiswahili kibukusu, mfikiri natoka kwenu bana. Mimi hata Mombasa yetu ndogo iko na Kiswahili kizuri. Asna Su unasema kwamba uko ndani. Kaka Sam Malakwen nimesha kuona. Alafu Maria Cherotich unasema uko ndani. Zaina Omar anasema yuko ndani. Precious Mdaiva nilikuwa nimesha kupitia. Moses Nzuki, watu wangu wa kule Mayakos. Mungu awabariki kwa kuweza kufuatilia Akaliba TV. Manu Kips unasema uko ndani. Alafu Din Bin Jack Eka anasema yuko, sijui ni huyu ni Mturkana ama ni namna gani huyu? Eka. Mhm. Christine Juma nimesha kuona, Mungu akubariki sana. Aha, alafu McDonald Mushira karibu sana na Akaliba TV. Kaka Martin Ndiema. Martin Ndiema huyu namuona ni Martin Ndiema wa Radio Maisha kama sijakosea. My brother from Radio Maisha unasema uko locked. Wow. God bless you bro. Kitale unasema kwamba unawakilisha. Asante sana wewe mwanahabari bwana mwenzangu pale wa Radio Maisha, rafiki yangu hapa Kitale. Juzi tumekuwa naye pale showground tukifanya ma 1 2 ma 1 2 kuweza kukamilisha mchuano ama tournament ya bisa ya kaka not kaka Alan Chesang ambaye imeweza kutamatika wiki moja, juma moja lililopita, siku ya Jumamosi pale tulikuwa na huyu mwenzangu anajulikana kaka Martin Ndiema wa Radio Maisha. Asante sana. Ha, alafu anajulikana kama Angela Mlama anasema yuko ndani. Richard Butek. Ai. Samuel Mrani nimesha kuona, nimeshaona comment yako, asante sana. Rosemary Elesa. Hehe. Leo ni kugotea watu mazee. Leo nimesema tu tu hapa kugotea watu chini ya mnazi hapa kwenye bichi ya Mombasa. Brian Sita, asante, nimesha kuona. Mungu akubariki. Alafu Msalihina Msungo nimesha kuona. Huyu mpaka akuwe ni Mtanzania. Hii mambo ya usungo usungo hii mpaka ni Mtanzania. Asante sana watu wangu wa Tanzania. Alafu Fani Yefta, nimesha kuona. Dickson Mageto, nimekuona. Lennox Gabriel, nilikuwa nimeanza na wewe. Asante sana kutuma comment yako, nasema kwamba Big Tree Coast iko locked. Asante. Nani mwingine sijampitia? Kama sijakupitia, rudia kutuma comment yako. Rudia kutuma comment yako. Mimi ninafanya ile mambo. Faith Okisai unasema kwamba kule maeneo ya Kibagenge, mnasema mko ndani. Asante sana. Alafu Emmanuel Babs. Hey, Emmanuel Babs nimesha kuona. Judith Mutai nimesha kuona, asante sana. Haya, nani mwingine aingie tukimaliza malizia, nimeona dakika zangu zanipa kisogo hapa. Nataka kukamilisha haya mambo bana. Nataka kukamilisha haya mambo, nataka kukamilisha haya mambo. Rebecca Wafula nimesha kuona unasema kwamba Sato mlifanya kazi poa sana. Wow, asante. Oh, nakumbuka Sato hiyo event ya Bungoma. Asante sana. Hey, anasema Mary Were anasema kwamba umetuchomea bwana, wacha ukanyage matozi kwanza. Lakini mlifanya kazi poa Sato. Asante sana. Oh, hawa ni mafans wetu wa Bungoma. Ki Mungu awabariki. He. Alafu Anet Khaemba anasema kwamba unachoma yaya. Tulikanyaga matope huko kwa dadi. Kwa Fernandez, gavana wa Bungoma. Muendelea kutumia comment zenu, muendelea kuhakikisha kwamba Akaliba TV inawafikia. Nimeanza kuchomwa na jua guys. Nimeanza kuchomwa na jua. Nimeanza kuchomwa na jua. Niliambiwa nipimie kwa jua. So masaa yangu ya kukua hapa niliambiwa nipimie kwa jua, ikinifikia ni kukamilisha na kamilisha. Nehemia Neema anasema yuko ndani. Alafu Samuel Wanjala Mulala anasema yuko ndani. Queen Mana nimesha kuona. Petina Fula, Clarice Nyukuri, nimesha kuona. Nyukuri huyu namjua huyu. Ako Gulf pia. Alafu Sharon Nanjala Sharon nilikuwa nimekupitia, unasema Gulf iko locked. Lilian Nafula unasema uko ndani. Alafu Msio Kifundi unasema uko ndani. Rosie Mdanyi anasema yuko ndani. Rizali Flavor anasema yuko ndani. Alafu Karen Wakati anasema yuko ndani. Lydia Wabomba nilikuwa nimekupitia. Habil Mesheti anasema yuko ndani. King Omsime. Sasa mimi ukiniambia King Omsime kwa Kibukusu mimi na translate King mpendwa. Hadi anapendwa. Pascaline Juma anasema yuko ndani. Gulf, watu wa Gulf nawapenda. Asante sana. Christine Hisa anasema uko ndani. Lena Wekesa nilikuwa nimekupitia. Alafu Chumba Kosgei anasema yuko ndani. Don Carlos anasema yuko ndani. Jamila Omar anasema yuko ndani. Lavin Nekesa yuko ndani. Alafu Esnas Machuma Masafu anasema yuko ndani. Alafu Siha Mark Overmasi Odwori anasema yuko ndani. Alafu Liliani Ikante Kiminini anasema yuko locked. By the way, Ikante nakuja kula samaki hapo kwako. Unapikanga samaki kubwa mpaka naonanga nikiwa nikipita kwa hoteli naona tuko mlango hivi samaki kichwa huko ndani. Nitakuwa nakuja kula samaki hapo very soon. Joshua Wafula unasema yuko ndani. Paden Simiyu anasema yuko ndani. Alafu Evangelist Brenda nimesha kuona. Evangelist, my evangelist now. Evangelist hawa wanasumbua. Asante Evangelist Brenda, nimesha kuona, thank you. Alafu nani mwingine amesema yuko ndani. Alafu nimeona Cecil Naswa anasema yuko ndani. Alafu Marion Namaswa anasema yuko ndani. Skola na Simiyu yuko ndani. Alafu Dorini Mwichuhulu Mchele. Devi Otieno, asante sana. Anna Fula. Guys, I'm just marking the register angalau tu kugoteana tu, alafu mimi nitakuwa nikibanduka. Kisiangani. Jueni omwami, we ni mheshimiwa 2027, usinitumie hapo hata kama ni credit ya 2000. Alafu mambo ikuwe vulai. Nijue pemio yenyewe ndaanguka nayo. Hata nikitaka nitoke hapa nianguke sijui wapi. Nianguke huko Samrose. Najua mnajua Samrose. Mambo yatakuwa mazuri. So guys, sina la ziada, mimi nimeona dakika zangu 30 nimeshazikamilisha, ambao labda kwa watu wengine hawangeweza kupata. Sisi mmetupatia kama wana Akaliba TV. So inadhihirisha kwamba tukiwa na lolote mnakuwa wa kwanza kukifikia, au sio? So sina la ziada, mimi nataka niseme asante kwa wote ambao mmehakikisha tumeweza kufika hapo tumefika. Nataka tuwatakie mchana mwema. Mungu akitujalia, by the way, tutakuwa tunaweza kufanya fanya hivi kila wakati, angalau kuja kusay hi to you guys, our fans wetu. Una venye kajua kanawaka huku mazee. Trans Nzoia kuna jua inawaka. Sijui hata kama kuna kaunti inawaka jua kama venye huku Western kunawaka ba. Kuna waka vibaya. Kuna waka vibaya. So guys, nataka mtu aniambie kwa heri nikienda, alafu aniambie nisalimie nani. Nisalimie nani kwa studio? Kwa studio tuko na watu wengi. Tuko na kina John Masibo, tuko na Apostle Steve, tuko na Florence, tuko na nani, tuko na Glory Nigel, tuko na aka Elbizo, sijui anaitwa Elbizo nani. Tutamsalimia. So unasalimia mtu hapo mimi nikiondoka.
Sema kwa heri ya kuonana panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupatane wakati mwingine. Leo nimekupigisha ngumzo na natumai kwamba umefurahia. We are alive. Ni Serebuka tu ilijaribu kuna mambo moja mbili tunayashughulikia ili kuyaweka katika viwango vingine. So the Serebuka Show will be coming back shortly and in an extraordinary way. Itakuwa inakuja kwako in a very extraordinary way, njia yenye si ya kawaida, itakuwa nzuri tena zaidi. Kwa hivyo mtazamaji, nataka mimi ni wind up, tupatane wakati mwingine majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wanakwetu wanaita Papa Collins. Tupatane wakati mwingine na itakuwa vizuri, itakuwa ya baraka tena sana. Kwa hivyo kwa wapenzi watazamaji wa Akaliba TV pamoja na wale wote ambao mmehakikisha kwamba Akaliba TV ina grow to the nation, ina grow kila mahali, tunasema kwamba asante. Kazi yako ni kutuma comment pale chini, kutumia comment yako unatuambia tunatupata kwa maeneo gani kila wakati tunapo upload anything. Kimbia pale kwa YouTube, subscribe at Akaliba TV. Na kumbuka kwamba kwa wale ambao mnatazama kwa sasa, nimekuwa nakwambia kwamba tarehe ni 25 tutakuwa tunaenda katika maeneo ya Kapomboi Ward. Akaliba TV kwa ushirikiano na wana Kapomboi Comrades tutakuwa tunashuka pale kuhakikisha kwamba tuna support angalau watu ambao hawajiwezi kwa njia moja au nyingine, angalau wapate kitu ambacho wanaweza kitumia siku ya sikukuu. Kwa hivyo sikukuu hii, ushauri wangu ni kwamba shirikiana na watu, kula na watu, penda watu, alafu Mungu atakubariki. So mwelekezi wangu kama wanipata basi kata hiyo kitu, kata hiyo kitu, kata hiyo kitu, kata hiyo kitu, si tutoke hapa.